Umoja wa Mawakili Wanawake Mkoa wa Mbeya kwa kushirikiana na mdau wa maendeleo nchini Ndele Mwaselela wametoa msaada katika kituo cha kulelea watoto yatima kilichopo Iwambi jijini Mbeya. Akizungumza katika hafla fupi ya kukabidhi msaada huo iliyofanyika katika ukumbi wa kituo hicho, mwenyekiti wa umoja huo Aileen Mwakyusa amesema wamewiwa kutoa msaada huo ili kuongeza hamasa kwa watoto hao ili watambue kuwa wao wana haki sawa na watoto wengine. Amesema wametoa vifaa hivyo kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, ambapo baadhi ya vitu walivyovikabidhi ni pamoja na unga, sabuni, sukari, dawa ya meno, miswaki, mafuta ya kupikia na vingine vingi.
Jamani, tunashukuru tena kwa nafasi hii nyingine ambayo tumepewa Chama cha Mawakili Wanawake Mkoa wa Mbeya, kikiwa kina wajumbe 19. Lilitoka wazo la kutembelea kituo cha watoto yatima, na kituo hichi cha Iwambi ni kituo ambacho tumeanza nacho. Tutatembelea vituo vingine mbalimbali vya watoto wahitaji. Tukiwa katika uchache wetu, tumeleta zawadi kwa watoto wetu, vikiwepo sukari, kuna chumvi, mafuta, miswaki na vitu vingine mbalimbali kwa ajili ya matumizi ya kila siku ya watoto. Lakini katika kupata zawadi hizi tumeshirikisha wadau mbalimbali ambao wameguswa na kutuchangia. Kuna wadau waliotoa vitu kama vitu na wadau wengine wametoa pesa ambazo tumepata vitu vilivyo nyuma yetu.
Awali akitoa taarifa fupi ya kituo hicho, msimamizi msaidizi wa kituo Sabina Siwale amesema wamekuwa wakikumbana na changamoto lukuki ikiwa ni pamoja na uhaba wa mabweni ya kulelea watoto hao ikilinganishwa na idadi yao pamoja na uhaba wa vitendea kazi.
Kituo hiki kiko chini ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Dayosisi ya Konde. Kimeanzishwa mwaka 1995 kikiwa na vijana 14. Wale walikuwa ni vijana wa mitaani, lakini mpaka sasa hivi ninavyoongea wamekuwa ni vijana wazuri na wana maisha mazuri kuliko hata mimi niliowalea. Na baada ya kuona tuna vijana wa mitaani, tuliamua kufuatilia ni kwa nini tunapata vijana wa namna hii au watoto wadogo. Ndipo mwaka 1998 tukaamua kuanzisha kituo cha watoto wadogo tukiwa na jengo moja hapa. Kwa hiyo tulilala humo humo, ofisi humo humo, lakini jinsi tulivyoendelea kuishi hapa ndivyo jinsi tulivyoendelea pia kupanua maeneo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hiki kituo kimeweza kulea watoto 129. Na kati ya hao watoto 100 wameanza kujitegemea. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ambao bado tunawalea tuna watoto 29. Na hao wanaojitegemea kila mtu anafanya kazi ile aliyosomea. Kwa hiyo ukiangalia tuna fani mbalimbali, tuna walimu, tuna manesi, tuna madereva, tuna mawakili kama nyie, tuna wanajeshi, tuna mapolisi, yani kila fani iko mahali hapa. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Hayo ndio mafanikio ya kituo. Lakini changamoto ambazo bado tunakumbana nazo katika kuwalea hawa watoto mpaka sasa hivi, kuna majengo ambayo yanahitajika kukarabatiwa. Kutokana na hali kuwa ngumu kidogo tumekwama. Tuna jengo letu liko pale nje linatakiwa kukarabatiwa. Tulikuwa tunatamani sana kuwa na watoto idadi kubwa, majengo naona hayakidhi haja. Tunatamani pale mlipokuwa mnaingia, nadhani mkono wako mmeona kuna mahindi, tungetamani tujenge bweni la watoto wa kiume. Na changamoto zingine ambazo zinatukabili ni bili za maji. Unakuta tunahitaji kulipia bili ya maji, unakuta bado kuna watoto wanahitaji ada, kwa sababu tuna watoto wa sekondari, tuna watoto wa vyuo na wengine hawakubahatika kupata mikopo. Kwa hiyo kituo ndio kinacholipia zile ada.
Kwa upande wake, mdau wa maendeleo Ndele Mwaselela, licha ya kupongeza jitihada za mawakili hao, ameahidi kushirikiana nao kwa hali na mali ili kuhakikisha wanatatua changamoto zinazowakabili watoto hao.
Tumekuwa tukiwasaidia kwenye ngazi za shule mara nyingi sana, na nyie nafikiri mmenipata huko kwamba tunawasomesha watoto. Hivi tunavyoongea tunaenda kuwasomesha watoto 30 kwa Mbeya yatima wa kidato cha 5 na cha 6, na tumewaahidi kwenye jukwaa la wanawake hawa. Kwa hiyo ninaamini kwa kupitia hapa tena mlikuwa mmenialika, mimi nimeungana nyinyi kwanza kuwapongeza jambo kubwa mlilofanya, Mungu atawakumbuka. Lakini kama mawakili muondoke na jambo hapa Kwamba hawa watoto hawana msemaji kwenye mahakama. Kwa hiyo mkikutana na kesi za watoto mzichukulie kama kesi za kuwatetea watoto bila fedha yoyote. Kwa mimi waombe kina mama nyinyi mawakili, kuna wamama wako huko wana watoto kama hawa, wanapata tabu namna ya kutatua changamoto zao za kisheria. Kwa hiyo muwasaidie kwa namna ambavyo Mungu amewajalia, kwa sababu chakula mmetuletea kweli, lakini hitaji kubwa la mwanadamu ni uhuru wake. Kwa hiyo watoto wanataka uhuru wa kusoma, wana haki ya kusoma, mnasema wana haki ya kuishi, wana haki ya kufanya kazi baadaye. Sasa ni vizuri mkiondoka hapa muondoke na somo moja tu, kwamba hawa watoto wanawahitaji nyinyi mara kwa mara. Lakini lingine, hawa watoto wameeleza changamoto zao. Nyinyi wenzangu mnasema mtakaa sasa, alafu mnasema mimi nitamke hapa hadharani. Sasa ndio maana nasema nyinyi mawakili ni wajanja sana, na mimi nitamke kwamba nawaombea kwa Mungu, na mimi nitakuja kufanya ziara. Na washukuru kwa kunileta hapa, kwa sababu mmenileta ni wapokee ambacho nimekileta leo. Tumewaletea mafuta, tumewaletea sukari, tumewaletea sabuni, wapokee hicho kwanza, alafu kwa kupitia jukwaa lenu watakapowaletea zile changamoto mtanishirikisha. Linahusu elimu mtalitatua mimi, linahusu sheria mtalitatua nyinyi wenzangu. Kwa hiyo tutagawana majukumu. Bila la elimu mtaniletea mimi, sasa mimi nashughulika na elimu, nyinyi la sheria mtashughulika.
Pia Mwaselela ameongeza kwa kuwataka wadau mbalimbali kujitoa katika kuwalea watoto waishio katika mazingira magumu ili watoto hao waweze kufikia ndoto zao hususani katika suala la elimu.
Kuna marais wako hapa, kuna mawaziri wako hapa, kuna wabunge wako hapa, kuna madaktari wako hapa, kuna mainjinia au wahandisi, kuna waandishi wa habari wako hapa. Nataka niwahakikishie dunia hii sisi ndio baba zenu, sawa? Popote mtakapokuwa mnakwama, madam pale upo, tupigie simu, tutakuja hata bila kuuliza. Kwa hiyo usijisikie kwamba wewe uko peke yako, tupo na sisi wenzako ambao tutashirikiana na wewe. Kwa hiyo niwatake Watanzania wachukue hivi vituo vyote kwamba hii ndio sura halisi ya watoto ambao tunataka tuwainue baadaye waje waisaidie taifa, kwa sababu hawa wanatuwakilisha uhalali wetu sisi wazazi. Tupate fursa ya kuwatembelea watoto, tunachokula sisi na wao wale. Kama sisi watibiwa mahala pazuri na wao watibiwa mahala pazuri. Kwa hiyo wito wangu wa Tanzania ni huo, lakini tuwajengee amani, upendo, wajue kumcha Mungu. Nikupongeze mama kwa sababu tumewakuta watoto wasafi, wana furaha. Faraja unaowapa watoto, malipo utayapata kwa Mungu.
Ni mara kadhaa mdau huyo wa maendeleo nchini Ndele Mwaselela amekuwa akijitoa katika kusaidia jamii hususan katika sekta ya afya na elimu, huku akiendelea kuwawezesha wanawake wajasiriamali na vijana ili kuhakikisha mkoa na nchi kiujumla vinasonga mbele. Mimi ni Martha Sambo. Ni Martha.